Muziki Harmonize ametamba kwamba sasa hivi atakwenda kuachia nyimbo back to back baada ya kukaa kwa muda mrefu sana na mashabiki wakiwa wamemisi sana mwanamuziki Harmonize kutokana na utunzi wa ngoma zake nyingi sana ambazo zilikuwa zikifanya vizuri. Lakini pia kwa mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wa tofauti kidogo kwa mwanamuziki Harmonize kwa kutuachia hiti ambazo zimeweza pia kumpeleka mbali zaidi tofauti na mwaka jana. Harmonize mwaka jana aliweza kuachia nyimbo ya Single Again na mikwaju kadha wa kadha ambayo iliweza kubamba kinoma noma, hususani kwenye all digital platform mbalimbali, lakini pia nyimbo ya Single Again ndio nyimbo ambayo iliweza kufanya vizuri hususan kwa mwanamuziki Harmonize, lakini pia nyimbo hiyo iliweza kumpa tuzo zaidi ya tatu ambazo Harmonize alizipata toka nchini Marekani. Sasa Harmonize baada ya kusikia kilio cha mashabiki wengi siku ya jana, ni kwamba Harmonize kupitia ukurasa wake wa Insta story aliwaambia mashabiki zake kwamba sasa hivi anajipanga kwa ajili ya kuachia back to back nyimbo ambazo mashabiki watakwenda kuenjoy zaidi kutoka kwa msanii huyo ambaye ni mmiliki wa record ya Konde Gang. Tangu mwaka huu umeanza hakuna hiti hata moja ambayo ameachia na ikafanya vizuri tofauti na mwaka jana. Harmonize kwa mwaka jana ni kwamba aliweza kulikamata gemu ya muziki wa Bongo Flava. Tulishuhudia pia kuona Harmonize akiweka kambi kadha wa kadha nchini Marekani kufanya show tofauti na mwaka huu. Mwaka 2024 ni mwaka ambao Harmonize ameachia albamu yake ambayo inaitwa Muziki wa Mama Samia. Licha ya albamu hiyo kulalamikiwa zaidi na wadau mbalimbali kwamba ni albamu ambayo haikuweza kufanya vizuri tofauti na matarajio ya mashabiki wengi kama ambavyo amemzoea Harmonize. Kwa mwaka jana pia aliachia albamu ambayo inaitwa Made for Us. Ni moja kati ya albamu bora kabisa ambazo ziliweza kufanya vizuri kwelikweli. Boomplay Audiomack, moja kati ya albamu bora ambayo iliweza kupaa kimataifa. Lakini kwa mwaka huu Harmonize ameshindwa kabisa kufurukuta mbele ya mwanamuziki Diamond Platinumz ambaye anatamba na wimbo wake wa Komasava ambao umezidi kufanya vizuri zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini pia mtazamaji, nao una nafasi, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na kauli ya Harmonize kwamba ana mpango wa kufanya mapinduzi makubwa zaidi kabla mwaka huu kuisha. Anasema kwamba kila wiki atahakikisha anaachia ngoma juu ya ngoma, kwa hiyo wasanii wajipange. Mtazamaji, nao una nafasi, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na kauli ya Harmonize kutangaza ujio wa ngoma zake back to back.